Subiri kidogo, dakika moja tu.
We, umeniletea pipi? Asante.
Mjomba wangu leo anasafiri.
Kwa hiyo
Kesho njoo nyumbani basi.
hapana.
Unataka tuendelee kukutana mahali hapa? Hebu angalia mahali hapa jinsi kulivyo. Huenda kukawa kuna nyoka ama chochote kibaya. Kwa hiyo
Balo.
Balo.
Naam.
Kakako hajarudi, si ndio?
Eh, bado.
Mimi nasafiri, sitokuwepo kwa hizi siku mbili tatu, sawa?
Sawa.
Cha msingi nataka mle vizuri. Tena mle hizi mboga za majani. Unaona zilivyojaa bustanini?
Ndio.
Kingine sitaki mlalelale tu kwa sababu sipo mnalala tu. Mjishughulishe. Sawa?
Sawa.
Cha msingi cha mwisho, akija tu kaka yako, zizi lile, hakikisheni mnarekebisha zizi, sawa?
Ndio.
Haya.
Mjomba,
Nini?
nakutakia safari njema.
Haya, sawa. Asante.
Mama, hizi mboga sizitaki.
Mwanangu, mboga za majani zinaongeza damu. Unajua? Unapata nguvu, unakuwa na akili, unaona vizuri, pia haupati magonjwa ovyo ovyo, na ngozi yako inakuwa nzuri. Sawa mama? Tamu.
Tamu.
Kula mwanangu.
Rama, nisikilize. Wewe bado mtoto mdogo sana kwangu mimi. Wewe ni wezi, mimi ndo kidume.
Balo, kushinda riadha hakukufanyi kuwa mwanaume. Na hiki kindevu kimoja, si ulisema zimeota zipo nyingi?
Hivi kweli ni ndevu moja hii? Ndevu zote hizi huoni au?
Ni kindevu kimoja tena hakina hata afya. Mimi sina hata ndevu moja, lakini naweza kufanya mambo makubwa.
Acha mambo yako. Mambo makubwa mambo gani ambayo unaweza kufanya wewe?
Hujui mimi naweza kumpa mimba msichana.
Mimba? Hivi Rama unajua mimba wewe? Ah, Rama, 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 Rama.
Ah, unataka useme zile ndoto otagi?
Ndoto zipi hizo?
Zile ndoto unalala unaota ukiamka boxer imeloa.
Rama, unanichanganya unajua. Boxer imeloa.
Au zile ndoto unalala unaota unafanya mapenzi na msichana.
Mapenzi na msichana yupi yani?
Yoyote unayemwaza.
Ah, Rama kweli chizi kweli wewe. Ah.
Yaani kesho lazima nikukimbize kesho.
Sasa tutaona kati ya mimi nani atamkimbiza mwenzake.
Kesho nakukimbiza.
Unaona nichukuliaje mimi wewe?
Ukiona, ukionewa. Hii ni kauli mbiu tu, lakini mnatakiwa kuelewa zaidi nini maana ya ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto kama nyie. Pia mnatakiwa kutambua haki zenu. Pia mnatakiwa kutambua ni wapi kwa kupeleka taarifa zenu ikiwa mwenzio atatendewa au wewe mwenyewe utatendewa vitendo vyovyote vya kikatili. Andikeni namba hii 116 au 116. Hii namba utapiga bure, utatoa taarifa ya ukatili kwa mtoto au kama kuna mtoto anayefanyiwa ukatili wa kijinsia. Ukiona, ukionewa. Haya, tutaonana kesho.
Shana, hivi kweli tumetoka mbali kote huko alafu unakuja kuishia mlangoni jamani, kweli?
Lakini Dama, mi naogopa bwana.
Unaogopa nini Shana?
Niahidi kuwa hakuna chochote kitakachotokea.
Nakuahidi hakitoweza kutokea chochote. Niamini mimi. Sogeza kwako. Ngoja. Hii. Kwa hiyo weka kwa hapo chini.
Vipi, uko tayari tuondoke?
Sidhani kama tunaweza tukaondoka wote leo.
Kwa nini?
Mjomba wangu amerudi, nisitoshe huu muda wa mazoezi, nataka nikacheze mpira.
Adamu, tuondoke mwanangu, tunachelewa.
Hapa moja.
Kwa nini unanifanyia hivyo lakini?
Nimefanya nini?
Tulikuwa tunaongea, ukaondoka.
Nilikuwa na haraka Shana. Kwani wewe kuona?
Sawa. Umeshamaliza mazoezi, tunaweza tukaondoka sasa.
Kwenda wapi?
Kwa maana unamaanisha kwamba hatutaweza kuonana tena? Dama, ndivyo ulivyokuwa unataka, si ndio? Kunichezea na kuniacha. Hukuwahi kunipenda hata siku moja, na wala hukuwahi kujali hisia zangu.
Shana, mbona unajipa mawazo bure? Mimi nakupenda na kuhusu kwa pamoja, mbona tutakuwa pamoja tu?
Lini?
Shana, kwa sasa inabidi tuzingatie masomo. Isitoshe, tupo karibu na mitihani. Tukiendekeza mambo mengine hatutaweza kufuzu ama kufaulu mitihani. Muda bado upo.
O Adama, tuondoke mwanangu, tunachelewa mida hii.
Unakwenda wapi?
Tunaenda mtoni kuogelea. Tutaongea basi.
Mama, unanipeleka wapi?
Twende zahanati.
Mama, mimi siumwi. Mama, mimi siumwi.
Uumwe? Kama uumwe, kwani unatapika? Shana, mimi sio mtoto mdogo. Nyosha zahanati.
Lakini mama,
Nimesema.
Mama, karibu. Mna changamoto gani?
Nimemleta binti yangu. Nimeamka asubuhi naona anatapika, kizunguzungu, pia anasema kichwa kinamuuma sana.
Binti, unaitwa nani na una umri wa miaka mingapi?
Asante, naitwa Shana Mayesu na nina umri wa miaka 16.
Je, dalili hizi umeanza kuzipata toka lini?
Dalili hizi nimeanza kuziona toka juzi na nimekuwa mwenye uchovu sana.
Unaweza kuniambia unatapika mara ngapi na kwa wakati gani?
Kutapika nimeanza juzi na nimetapika mara moja.
Jana nimetapika mara mbili, asubuhi na jioni, lakini pia leo nimetapika mara moja.
Je, dalili hizi huwa zinakutokea za hivyo kuhisi kichefuchefu, kizunguzungu, kichwa kuuma? Imeshawahi kukutokea kabla?
Hapana, hii ndio imekuwa mara yangu ya kwanza.
Basi sawa. Itabidi tuchukue vipimo vyako vya damu pamoja na mkojo ili tukafanye vipimo vya maabara. Sawa mama? Shana. Shana Mayesu. Shana, tumepima damu yako, tumegundua kwamba huna malaria wala hana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ila kwenye mkojo tumegundua kwamba ana ujauzito wa wiki 3. Lakini Shana, ujauzito huu umeupata katika umri mdogo sana. Unaweza kuwa katika hatari ya kupata changamoto mbalimbali kama vile kuzaa kabla ya wakati au mtoto mwenye uzito mdogo au matatizo mengine wakati wa kujifungua. Ili kuepuka changamoto hizi, kuna mambo muhimu mnatakiwa kuyazingatia. Na naomba Shana awe anahudhuria kliniki hapa kwenye zahanati yetu ili tuendelee kumpa ushauri pamoja na huduma za kiafya. Pata lishe bora. Kula vyakula vyenye virutubisho kwa ajili ya afya yako pamoja na huyu mtoto. Pata elimu ya afya ya uzazi ambayo itakusaidia namna ya malezi ya mtoto akiwa tumboni mpaka pale atakapozaliwa. Mama Shana, pia wewe unayo nafasi kubwa ya kumsaidia binti yako. Muhimu ni kuhakikisha unamsaidia anahudhuria kliniki kama nilivyowaeleza. Pia ni vizuri kumpa mazingira mazuri akiwa nyumbani. Hakikisha anapata chakula bora na mpe mapumziko ya kutosha, na usiweze kumpa majukumu mengi ambayo yanaweza kumsababishia msongo wa mawazo. Wewe ukiwa kama mama, unaweza ukawa kama rafiki yake, ukamsikiliza, ukamsaidia na kuendelea pia kumtia moyo. Hii itamsaidia kupunguza mawazo, asijione kama yuko peke yake katika hii safari.
Asante sana, nashukuru nesi. Nitajitahidi kumpatia kila anachotaka.
Asante sana mama. Ushirikiano wako ni muhimu sana kwa ajili ya afya ya Shana pamoja na mtoto wake.
Mimba? Yaani ana mimba?
Mjomba, naona vindevu vimeanza kuota sasa hivi. Eh? Na sauti imeanza kuwa bass.
Ina maana mjomba umeiona hiyo hali kutoka kwangu?
Yeah, sinaona
Alafu mjomba, eti rafiki yangu mmoja amesema kwamba anaweza kumpa msichana mimba, na akilala usiku huwa anaota anafanya mapenzi, na akiamka asubuhi boksa yake inaloa. Sasa nataka nijue hii kwa ni nini?
huko kunaitwa kubalehe. Hiyo hali hata wewe utaifikia. Ujishughulishe na ufundi wako wa pikipiki kama unavyofanya. Sawa, na pamoja na michezo. Umenielewa?
Ndiyo mjomba.
Shana, za masiku.
Salama tu. Shikamoo mama.
Marahaba.
Mama Lunde, habari? Wapi hiyo saizi?
Nimetoka na Lunde kumchoma chanjo ya HPV.
We Asha ushampeleka au bado?
Bado. Ha! Asante, umefanya vizuri sana kunikumbusha. Nitampeleka kesho.
Haya, ngoja si tuwahi nyumbani. Tutawasiliana basi.
Aya.
Hivi chanjo ya HPV ndio nini?
Ni ile chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi.
Aha, ile tuenda kumchanja Shana kipindi kile.
Ndio hiyo hiyo.
Sasa
We, tondo. Nyosha.
habari ya saizi,
Nzuri. Karibuni.
tuna shida na Dama, tumemkuta.
Mimi ni mjomba wake, kuna tatizo gani? Nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka. Unakimbia nini? Twende. Unakimbia nini? Unakimbia nini?
Mjomba, mimba sio yangu.
Unakimbia nini? Twende. Yaani unampa binti watu mimba alafu ulikuwa unakimbia. Ulikuwa unakimbilia wapi?
Mjomba, mimba mbona mimi sio yangu.
Sasa mimba sio yako, ulikuwa unakimbia nini? Eh?
Sijampa mimba mimi.
Wewe nitakupiga.
Jamani naomba tutulie. Ninawaomba. Nataka tukae tuweze kupata suluhu na sio vinginevyo.
Sasa tujadili na tujue tunafikia wapi ili mambo yaende mbele. Tunafanyaje?
Kwa nini mmeniacha? Nasema na wewe Maeso.
Dada, si nimekupigia simu nikakupa taarifa?
Hata kama, lakini niliwaambia mnisubiri.
Ndio ishatokea sasa.
Mimi sijali kama ameongea kuhusu nini. Nachotaka mtoto mimba lazima itoe.
Wifi, swala la kumtoa mimba mtoto hilo haliwezekani. Ndiyo.
Haliwezekani. Atarudi vipi mtoto wako shule na hii mimba?
Mama, siamini kabisa kama naenda kuolewa.
Hivi hiki nachokisikia ni kweli au anaolewa nini huyu mtoto? Hivi nyinyi mpo makini kweli na hili jambo eh?
Dada, tuko mwezi Februari. Ikifika kipindi cha kufanya mitihani, mtoto atakuwa na mimba kubwa, hata usio kufanya mitihani. Na hata akijifungua hawezi tena kuendelea na masomo.
Ndio maana nikasema
Wifi, inatosha.
sawa, ila mlitakiwa mwende kituo cha polisi au kwa mwenyekiti wa kijiji, mtuhumiwa akamatwe na sheria ifuate mkondo wake.
Huko ni kupoteza tu muda. Ni mlolongo mrefu na unachosha.
Kwa hiyo kaka, kumuoza binti yako unaona unatumia akili eh? Si ndio?
Mimi nilikuwa naona haina haja ya kuolewa. Angebaki hapa tu.
Wewe, si tulikubali mtoto aolewe, mbona sasa unanigeuka?
Mlikubaliana nyie. Mimi nakataa.
Kwa nini wakati ule ukusema?
Baba Shana, mtoto lazima ajue umuhimu wa ufuatiliaji wa kliniki ya wajawazito.
pamoja na lishe bora. Ndio maana naomba akae hapa mpaka atakapojifungua na kuomba mume wangu.
Haya yote atayafanya kwake akiwa kwa mume wake. Mimi simtaki hapa.
Lakini
Mama Shana, hivi unajua mtoto ametukosea? Tena ametukosea vikubwa sana. Ilipaswa ajue juu ya haya yote kabla.
Mama,
Abe mwanangu.
mtoto kaamka analia.
Sawa, nakuja.